Lakini vile vile katika matazamio ya kuweza kuangalia dunia tunaweza kuitunza. Mr. Kaduma, kuna mazingira baadhi ya watu huwa wanakata miti. Yawezekana wale inaweza ikawa ni sosi ya kilimo kuathirika, na nini kifanyike?
Sasa kwa bahati nilikuwa naangalia karibuni hapa statistics za matumizi ya ardhi ya dunia. Kwa kuna watu wamejaribu kucompile matumizi ya ardhi ya dunia yanavyokwenda na namna kilimo, ufugaji na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo unaona matumizi ya ardhi kwenye kilimo yameendelea yakiongezeka. Of course kwa sababu pia population ya watu duniani inakuwa, kwa hiyo lazima watu walishwe na vitu kama hivyo. Na haya maeneo yanayotumika kwa ajili ya kilimo, ukweli ni kwamba sio yote ni udongo tu. Mingi utakuta labda kuna miti ilikuwepo, kwa sababu ardhi ukiacha kwa muda mrefu na watu wanaozidi kuongezeka, sasa tendency ni kuclear maeneo mapya.
Wale kuclear maeneo mapya.
Kwa hiyo sasa tunakuja na solution gani? Kwamba kuongeza, wanasema uzalishaji.
Uzalishaji.
Kwa hiyo knowledge hiyo ni hata tupoza mambo ya haya ya IGG ni kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunaongea na hawa wakulima kwamba nimetoka na mimi natokea Njombe, nimetoka huko. Sasa kuna watu wanalima maparachichi. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anapata labda kilo 150 au 200 kwa mti wa parachichi, anapigiwa makofi sana kwamba da, jamaa amevuna.
Amevuna.
Lakini unasikia kuna watu wako Mexico wanalima maparachichi, mtu anapata kilo 500 600 kwa mti huo huo mmoja.
Mmoja.
Wako wanazidi nao kuimprove hata huko, niseme ndugu zangu Njombe, wasije wakaacha kunikaribisha nikienda, na wao wana improve. Lakini ni vitu kama hivyo kwenye kufocus, tunasema kwenye uzalishaji, tija, neno tija ndio linapokuja kwamba kwenye heka yako hiyo hiyo moja ulikuwa unapata magunia 10, kuna namna ya kufika magunia 15, 20, labda hata 30.
Tija. Sawa sawa. Tukizungumzia kuna swala mazima katika hii Tunza Dunia, kuna matumizi ya nishati safi ya kupikia. Unahisi Mr. Kaduma, elimu imeweza kuwafikia vipi wananchi katika hii matumizi ya nishati safi ya kupikia?
Kwanza hili la nishati safi naamini ni kampeni ambayo Mheshimiwa Rais anaizungumzia sana na kuhakikisha kwamba inapata support na kueleweka.
Na kabisa.
Kwa hiyo hiki ni kitu bora. Mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja anatokea maeneo ya Sengerema huko, akawa ananihadithia tu, anasema kwamba wakati tunakuwa sasa tulikuwa tuko huko, wakati tunakuwa na anasema unaona kule kile kijiji kule, anasema tulikuwa hatukioni kwa sababu ya miti iliyokuwepo.
Mm. Miti.
Akasema sasa hivi naona kile kijiji kule. Kwa hiyo ina maana ni sehemu miti imekatwa, na ukiangalia anasema kabisa imekatwa kwa ajili ya mkaa. Sasa na hivyo vitu vinakwenda sana kuathiri namna ya mvua, upatikanaji mzima wa mvua na maji ni muhimu.
Okay. Mvua. Muhimu.
Kuna misitu kule wanasema Amazon Brazil, ambapo sasa watu wanavokata na kuvuna ile miti ina affect hali ya hewa ya dunia nzima.
Sure.
Kwa hiyo ina maana ile miti kwenye hii misitu ilikuwa inachunga hali ya hewa ya dunia. Sasa inapoondoka tunaweza kusema ni Brazil huko wanakata miti, mimi inanihusu nini? Lakini inatuhusu kwa sababu ina. Kwa hiyo hii misitu au miti niseme kwa ujumla inakuwa na mchango wake huo katika kutunza hali ya hewa, katika kutunza hata afya ya udongo pia.
Naam, huyo ni Mr. Yohane Kaduma, Managing Director wa Pass Trust. Tuliweza kuchagiza na kuweza kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na Tunza Dunia. Tuko ndani ya Tunza Dunia na hapa tuko duniani. Kikubwa hasa ni kuweza kuhakikisha hasa katika kukuza na kuhamasisha elimu ya masuala mazima ya kilimo, matumizi ya nishati safi ya kupikia pamoja na utunzaji wa mazingira.
yanaweza kuwa salama salimini kabisa. Mimi naitwa Ali Upuju, tulikuwa sawi sawia kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuweza kuhakikisha wewe unatazama hapa dunia unaweza kuitunza.
Amekuwa akishauri juu ya kulinda mazingira hasa wakati wa kusimika miundombinu mipya. Ni kweli vyo maendeleo yamekuwa yakiharibu na kuteketeza vyanzo vya asili vya mazingira.
Ulimaji wa miti kuna uharibifu wa njia nyingi sana. Ujenzi wa miundombinu. Leo hii mtu akitaka kuja kujenga pale anaweza akakuta kuna miti mingi sana, lakini kwenye yale maeneo ambayo kuna miti akataka kuweka jengo lake ni lazima ataikata. Kwa hiyo ile kwa wakati mwingine sisi watunzaji wa mazingira huwaga inatuumiza, ila tunashauri mara nyingi, na hata tunapokutana tukutana na wadau kama nyinyi hivi, lakini tukutana na wadau wa serikali wa mazingira pia tumekuwa tukitoa maoni yetu ni namna ambavyo tuendelee kusimamia ile sheria ya kata mti panda mti, kwamba hata mtu ambaye anaenda kujenga au ndugu zetu wanapokujaga wa TANESCO, kuna wakati unaona wanatengeneza miundombinu yao ya nguzo na maeneo mbalimbali wanakata miti, lakini tunashauri pia wakate mti lakini apande mti mwingine.
Taikata miti.
Tuna miti ambayo leo hii inakuwa kwa haraka sana, miti ambayo ni ya kisasa, na kuna miti ambayo kweli inachelewa kukua, utauotesha, lakini unapokata mti leo basi panda ule mti ambao hata at least baada ya miezi 6 huo umeshakuwa. Lengo la kuendelea kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Unapoona ongezeko la joto leo hii ni kwa sababu pia ya uharibifu wa mazingira. Unapokata miti maana yake unaondoa kitu kilichopo cha asili kabisa cha kuweza kubadilishana na mwanadamu kwenye masuala ya hali ya hewa. Mti unapovuta carbon dioxide inatoa oxygen, maana yake ni kwamba unaenda kusaidia kwenye mabadiliko ya mzunguko wa hali ya hewa ya dunia.
Naam, na huyo ndo Tunza Hero wetu katika siku ya leo. Na sasa moja kwa moja twende katika kijiwe cha mazingira na Tunza Dunia.
Mimi naitwa Mr. Moses.
Moses.
Yeah.
Okay, dada yangu hapo anaitwa nani?
Chemistry.
Chemisti.
Yeah.
Okay, mkemia wewe.
Mm.
Okay, sawa sawa. Mahali unaitwa nani?
Naitwa Shombi.
Shombi au Shombe?
Yeah. Shombi, Shombi.
Shombi. Mahali unaitwa nani?
Mimi naitwa Joakim bwana.
Joakim.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Bwana, sisi kipindi chetu kinaitwa Tunza Dunia. Sana sana tunaangazia katika masuala mazima ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, kuwa na kilimo kilichokuwa bora pamoja na utunzaji wa mazingira. Lakini leo hii mada yetu bwana inahusiana tunafanyaje ili tuweze kuwa na kilimo kisichoweza kuharibu mazingira. Leo hii kuna mtu ambaye labda anahitaji kuweza kuwa na kilimo bora, yapaswa aweze kuzingatia nini hasa maybe katika zao fulani?
Kwa mfano mtu anataka kulima tikiti. Kulima tikiti inabidi kwanza mtu azingatie ardhi na eneo analotumia. Kwa sababu tikiti linahitaji ardhi iliyokuwa bora.
Okay.
Sasa ardhi iliyokuwa bora lazima inahitaji maandalizi. Tikiti unaweza kulima muda wote. Kikubwa tu unazingatia eneo lako unalolima lisihifadhi maji, kwa sababu tunaongelea kama kipindi cha masika, mvua mara kwa mara.
Okay.
Tikiti haihitaji sehemu yenye kuhifadhi maji mengi. Inabidi maji uweke kwa kikimo kinachotakiwa. Bwana, kama asubuhi hebu umwagilizie maji, jioni hivyo. Ukitumia sehemu yenye kuhifadhi maji, hata lile tunda lako unalipoteza, huwezi kupata unachotaka.
Okay.
Yeah.
Bwana Joakim, ili mtu aweze kuwa na kilimo kisichoweza kuharibu mazingira, yapaswa aweze kuzingatia nini hasa?
Kwanza mtu kabla ya kulima kwanza lazima kwanza utafute wataalamu ambao wakushauri kwamba kilimo bora na cha kutunza mazingira kinakuwaje.
Okay. Okay.
Unaelewa? Kwa sababu unaweza ukalima bila kuwa na knowledge ukajikuta umeharibu mazingira, wakati ulikuwa unaweza kulima vizuri pasipo kuharibu mazingira.
Mazingira.
Mfano, mtu labda anataka kulima labda kilimo cha nyanya, labda ekari 10.
Okay.
Ekari 10 tunajua ni eneo kubwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa eneo kubwa lazima upate space ya kutosha. Sasa ukimpata mtaalamu na ekari 10 za nyanya ni investment kubwa. Lakini ukimpata mtaalamu atakushauri kuna namna ya kulima kwa kutumia eneo dogo kupata mazao mengi. Kwa hiyo mtu anaweza akalima labda kilimo cha ekari 2 na akawa sawa na mtu aliyolima kilimo cha kawaida pasipo kuona wataalamu cha ekari 10, lakini ukajikuta umevuna sawa. Kwa hiyo cha kwanza ni kuona wataalamu, hiyo ndio cha kwanza.
Sawa sawa.
Kwa mfano, Kilimo cha greenhouse ni kilimo ambacho cha kisasa, kwa Kiswahili wanaita kitalu nyumba.
Mm. Mm.
Yaani unalima mazao yakiwa ndani, ambapo huwezi kutana na ghadhabu ya wadudu, pia na kutumia viuatilifu vingi au kuto kutumia kabisa kiuatilifu.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Mfano, kwenye greenhouse unaweza ukalima pasipo kupiga dawa yote ya wadudu, kwa sababu lile jengo peke yake linatosha wewe kuzuia wadudu.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo huna haja ya kupiga tena dawa za wadudu.
Kwa mule ndani hewa inayokuwepo ni
Kwa hiyo mule ndani kunakuwa haijajengwa kabisa labda tuseme labda na matofali, lakini imejengwa kutumia material ya neti.
okay. Ya neti.
Ya neti.
Mm.
Kwa hiyo neti inaweza kuingiza hewa na kutoa hewa.
Mm.
Pia kunakuwa na ventilator mashine kwa ajili ya kuingiza hewa safi na kutoa hewa chafu.
Mm. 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 Hewa chafu.
Kwa hiyo mule ndani huwezi kupiga viuatilifu.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza umeepuka uharibifu wa mazingira, kwa sababu unapotumia kiuatilifu kwenye mazingira au shambani, maana yake ile sumu bado inakuwepo kwenye ardhi.
Mm. Mm. Mm.
Matokeo yake mtu anaweza kuja kulima zao lingine, mazao yakaungua, ile ardhi inabakia pale.
Okay.
Na ukitumia kiuatilifu, baada ya mtu kumaliza kutumia, si hana elimu, baada ile kopo la kiuatilifu anaweza akakitupa, akaitupa iza kwenye chanzo cha maji.
Mm. Mm. Akakitupa. Mm.
Hiyo hayo maji huko mbele ukuta kuna wengine wanatumia, wengine wanakunywa, wengine wanatumia kumwagilia.
Wanatumia kwa ajili wanakunywa kabisa. Yeah. Ni vitu gani tuweze kuzingatia ili tuweze kuwa na kilimo kisichoweza kuharibu mazingira?
Cha kwanza cha kuzingatia kabla hajaanza kulima, kwanza alijue zao husika.
Okay.
Naenda kulima nyanya, nyanya ijue nyanya inataka nini, ardhi yangu inataka nini, au inataka virutubisho gani? Kwa sababu kuna mwingine anakuja kulima, utakuta ardhi haina rutuba nzuri, utakuta ardhi pia haijapimwa, inawezekana ikawa na asidi au alkali, pH ikawa haisomi vizuri.
Okay.
Cha kwanza angalia ardhi yake. Pili, alijue lile zao analotaka kulilima. Je, ili zao nalilima sokoni linahitajika kwa kipindi husika?
Okay.
Mfano unaweza kulima nyanya mwezi wa 3, maana tunategemea uvune mwezi wa 6. Mwezi wa 6 unakutana na nyanya sokoni si chini ya gari 10, 15.
Na nyie huwa mnawatoaga elimu nyie kwa watu hapa maeneo ya Kisutu? Kesi nyingi mmekutana nazo. Yawezekana kuna mtu anakuja hapa, yeye anataka kwenda kulia, wewe unamwambia no, nenda kushoto, yeye angania. Unamshauri nini? Yawezekana kupitia Tunza Dunia hapa anaweza kukusikiliza wakulima wote. Karibu.
Asante sana.
Mm.
Ni kitu ambacho naweza kuwashauri wakulima ni kitu kimoja kwamba sasa hivi tuna nchi yetu ina wasomi wengi kidogo.
Mm. Sure.
Kuna watu wanahitimu SUA huko kwenye mambo ya kilimo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna washauri kidogo. Kwa hiyo tungeweza kabla ya kuanza kilimo tupate ushauri kwa watu ambao ni wana experience kidogo, ambao wanaweza kutushauri namna gani tulime kilimo sahihi na ambacho hakiharibu mazingira.
Mm. Mm. Mm.
Kuna vilimo vingi vya kisasa. Kwa mfano hicho kisema mwanzo kwamba kuna kilimo cha greenhouse, kitalu nyumba, lakini pia kuna kilimo cha hydroponics.
Greenhouse. Mm. Mm.
Unaweza ukalima kilimo ambacho hakikuhusishi moja kwa moja na udongo, unalima kutumia maji peke yake na mazao yanakuwa kupitia maji.
Mm. Okay. Okay.
Maana yake mbolea ambayo zao lako lingepata kwenye udongo litapata kwenye maji.
Mm.
Maana yake utakuwa unachanganyia mbolea yako kwenye sim tank, inaenda moja kwa moja kupitia system ya maji na mmea wako unapata kile ambacho kingepata kwenye udongo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ningeomba tu wakulima kabla ya kuingia shambani wangeona kwanza
Okay. Wataalamu. Mm.
wataalamu wengi hawajaenda shamba, lakini wana idea nyingi ya kilimo cha kisasa ambacho wanacho. Kwa hiyo mkulima wakikupatia unaweza kuongeza na za kwako ukapata kitu kilicho bora.
Mm.
Kwa hiyo tutakuwa tumelima na wakati huo tumetunza mazingira kupitia kilimo cha kisasa.
Mm. Kini.
Umakini unatakiwa sana.
Okay.
Wanakuambia utajiri upo shambani, lakini utajiri upo shambani na umaskini vile vile unaweza kuwa upo shambani. Lakini kikubwa ni hicho tu, umakini unatakiwa sana, usiogope kulima.
Okay.
Njoo utapata watu wanaojua kilimo, tutakuelekeza zaidi, naamini utapata kitu kilichokuwa bora.
Sa eh.
Kwa hiyo kama sisi kama Yosefu Kilimo Shop tunawakaribisha wakulima wote wa kilimo cha kitalu nyumba ama greenhouse kwa lugha ya kigeni.
Eh. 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 Eh.
Tunapatikana Kisutu, ghorofa namba 3, duka namba 118, Yosefu Kilimo Shop.
Okay. Mm.
Karibuni sana.
Sasa malizia.
Kilimo ni kinalipa, ila pia kilimo kina changamoto zake, na changamoto zake sio moja wala mbili, kina changamoto nyingi. Kwa hiyo mkulima anapoanza kulima ahakikishe anaandaa bajeti nzuri inayoeleweka, ili hata akikutana na changamoto shambani iwe rahisi kupambana nayo, aidha kwa wadudu au kwa gharama ya kifedha.
Na hao ni machache katika yale ambayo ya kuweza kupata elimu katika kijiwe cha mazingira na Tunza Dunia. Leo hii bwana, kama nilivyokuambia, tuliweza kuja kwa ma-expert wakubwa kuhusiana na masuala ya kilimo na mazingira, ambapo leo hii tumeweza kuchagiza ni kipi hasa tuweze kuzingatia tuwe na kilimo kisichoweza kuharibu mazingira. Wameweza kushauri mambo mengi mengi na mengi. Kama mimi leo hii hapa naondoka na lile la greenhouse. Hey, inawezekana hata mimi nikitoka hapa nyumbani kwangu pale uwani naweza nikajenga jenga kibanda changu fulani kuweza kuhakikisha tunaepukana na zile changamoto ambazo zinaepukika kuhusiana na masuala mazima ya kuwa na kilimo kisichoweza kuharibu mazingira. Bwana, mimi naitwa Ali Upuju, niweze kuwashukuru sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tuliweza kuwa na mkurugenzi kutokea Pass Trust ambaye tuliweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na mazingira pamoja na kilimo. Bwana, tukutane next time hapa hapa katika Tunza Dunia. Sisi kama kawaida yetu, surprise, tutakuja kukuambia kwamba ni nani ambaye tutakuwepo naye katika episode inayokuja. Bye bye.
Jukumu la kuhamasisha na kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa hifadhi ya mazingira linahitaji ushirikiano wa wadau wote katika ngazi zote za kitaifa na kimataifa. Kilimo kikiwa ni uti wa mgongo kwa taifa la Tanzania, ila kinatazamwa kama chachu mojawapo ya uharibifu wa mazingira. Ni lazima tulime ili tuendelee kama taifa. Lakini katika zama hizi ambazo dunia inaimba wimbo mmoja, kutunza mazingira, ni dhahiri tunajiona tukifanikiwa kwa kufanya kilimo rafiki wa mazingira. Idara ya mabadiliko ya tabia ya nchi na mazingira, shirika la FAO, inasema kilimo ni sehemu ya ajenda ya mabadiliko ya tabia ya nchi na kuna changamoto kubwa ambazo zinahitaji ufumbuzi katika sekta hiyo ili kuhakikisha uchafuzi hauongezeki, zikiwemo baadhi ya zile tunazoziita tathmini ya hasara za uharibifu. Zingine zinahusu matumizi ya teknolojia. Endapo mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara yatapewa teknolojia ambazo zina uwezo wa kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi, huku kukiwa na lengo moja la kuwa na matarajio makubwa ya kupunguza uharibifu wa mazingira. Kwa mujibu wa shirika la FAO, sekta ya kilimo inachangia asilimia 24 ya hewa chafuzi. Taarifa mbalimbali za hali ya hewa na mazingira nchini Tanzania zimedhihirisha kuwepo kwa uharibifu wa ardhi katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo inakadiriwa kuwa takriban asilimia 61 ya ardhi nchini iko katika hatari ya kuharibika. Uharibifu huo unachangiwa kwa kiasi kikubwa na shughuli za kibinadamu zisizoendelevu, idadi kubwa ya mifugo isiyolingana na uwezo wa malisho, ukataji wa misitu kwa ajili ya kuni na mkaa, uanzishaji wa mashamba mapya unaotokana na kilimo cha kuhamahama, uchimbaji holela wa madini pamoja na upanuzi wa makazi usiozingatia mipango miji. Ili kukabiliana na uharibifu huu wa mazingira, serikali ya Tanzania imechukua hatua mbalimbali za kisera na kimkakati, ikiwa ni pamoja na kupitishwa kwa Sera ya Taifa ya Mazingira ya mwaka 2021, Mpango Kabambe wa Taifa wa Hifadhi ya Usimamizi wa Mazingira 2022 hadi 2032. Hatua nyingine ni pamoja na kuhamasisha matumizi endelevu ya ardhi, hususan kilimo mseto, kilimo hifadhi na mbinu endelevu za kiasili. Utekelezaji wa hatua hizi ni pamoja na kuendeleza kuihamasisha jamii kuhusu utunzaji wa mazingira kwa ujumla, kufanya kilimo endelevu kinachozingatia utunzaji wa mazingira.
Tuyatunze mazingira, tuitunze dunia. Tulime kilimo chenye tija, matumizi ya nishati safi ya kupikia. Tutunze vyanzo vya asili vya maji. Tutunze vyanzo vya asili vya maji. Matumizi sahihi ya udhibiti taka. Tutumie nishati mbadala. Tusichoke kupanda